So my people, karibu tena kwenye YouTube ya kwetu ya Trendy Reports. Pata updates na mambo ambayo ina trend kwenye mitandao ya kijamii. And of course, kama ni mara ya kwanza kupatana na YouTube ya kwetu, nakukumbusha uweze kusubscribe ili usikose content na mambo mingi ambayo tunazidi kupost kwenye YouTube channel ya kwetu. So guys, IShowSpeed finally amefika Kenya and of course amezua tena reaction kwenye mitandao ya kijamii, na ukiingia kwenye YouTube kwa sasa IShowSpeed ana trend sana kwa sababu ya tour ya kwake ama kuweza kuvisit Kenya. Kumbuka hapo nyuma kuna mambo mingi ama content creators wa Kenya walikuwa na story ama mambo tofauti tofauti kuhusiana na IShowSpeed ama kuhusiana na tour ya kwake kuweza kufika Kenya. So IShowSpeed finally amearrive Kenya na watu ama ameweza kupokelewa kwa ukubwa sana, na ukiingia pia kwenye YouTube kuna live stream ya kwake ambayo IShowSpeed anaifanya. So guys, kitu ambacho kimezua reactions kwenye mtandao ni kwamba watu wengi ama creators ambao walikuwa wanapanga oh, IShowSpeed aende place fulani, oh, IShowSpeed asiende place fulani, ama IShowSpeed aweze kumeet na mtu fulani, ama IShowSpeed asimeet na mtu fulani. Wameleta maswali mengi kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu ukiangalia katika comments mafans wanauliza maswali mengi ukitaka kujua, je, hawa creators ama Kenyan creators ambao walikuwa wanapiga kelele kwenye TikTok, kwenye Facebook na pia kwenye Instagram hawaonekani kabisa na IShowSpeed, ikiwemo Vinde. Ukiingia kwenye mtandao kila mtu anauliza Vinde yuko wapi, kwa sababu Vinde ndo alikuwa anasema kwamba ataweza kuwa accompanied ama ataweza kuwa among watu ambao wataweza kutembea na IShowSpeed ama watu ambao watatembeza IShowSpeed around Kenya. Na ukiangalia katika live stream ya IShowSpeed hakuna Kenyan creator yeyote ambaye ameweza kuonekana ama kina Vinde na watu wengine ambao walikuwa wana post wakipiga kelele wakipanga places yenye IShowSpeed atatembea, vitu ambazo IShowSpeed atafanya, hatuwaoni kabisa katika ile live stream na hatujaona content creator yoyote ama wale watu wanasema kwamba IShowSpeed akikuja watampeleka place fulani, IShowSpeed akikuja wataweza kumpeleka aweze kumeet ama aweze kufanya mambo fulani. So guys, hatujaweza kushuhudia kabisa any content creator ama Kenyan content creator yoyote katika huu msafara ama katika hii tour ya IShowSpeed, na kama Trendy Reports tunazidi kufuatilia hii tour ya IShowSpeed ili tuweze kukuletea information na kila kitu ambacho kitaweza kuhappen. Kitu ambacho unafanya, subscribe kwenye YouTube ya kwetu, share, usisahau kutuachia comment ya kwako. Inshallah, nashukuru sana kuweza kuitazama video kwetu. Tukutane kwenye video next. Mungu azidi kuwabariki, tuzidi kusonga kwa pamoja.